Mtoto mwenye umri wa miaka 14 ambaye anatuhumiwa kubaka na kulawiti ndugu wawili wa familia moja. Habari hiyo inatokea kule mkoani Mtwara ambapo inaeleza kuwa Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara linamshikilia mtoto wa miaka 14 kwa tuhuma za kulawiti na kubaka watoto wawili, wa kike mmoja mwenye umri wa miaka 7 na kumlawiti mtoto wa kiume mmoja mwenye umri wa miaka 5, tukio ambalo limetokea katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Habari zaidi kutokea Mtwara zinaeleza kuwa mtoto wa miaka 14 ambaye jina lake limehifadhiwa, mkazi wa kijiji cha Mnete kilichopo kitongoji cha Chiano, kata ya Nalingu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumbaka mtoto wa kike na kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 5. Taarifa iliyotolewa Jumatatu ya leo Oktoba 23 mwaka 2023 na kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara Nicodemus Katembo inasema kuwa tukio hilo limetokea Oktoba mosi na Oktoba 15, 2023 kwa nyakati tofauti. Mtuhumiwa anatuhumiwa kumbaka mtoto wa kike mkazi wa Nalingu na kumsababishia maumivu katika sehemu zake za siri. Pia mtuhumiwa huyo huyo kwa nyakati tofauti anatuhumiwa kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 5 mkazi wa Nalingu na kumsababishia maumivu katika sehemu zake za haja kubwa. Waathirika wote wawili wamefanyiwa uchunguzi wa kitabibu na wanaendelea vizuri. Mbinu iliyotumika ni kuwavizia nyakati za usiku wakiwa wamelala, kisha kuwaingilia mmoja baada ya mwingine, na kiini cha tukio hili ni tamaa za kimwili, alinukuliwa Kamanda Katembo katika taarifa yake. Lakini pia Kamanda Katembo ametoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kupinga unyanyasaji na ukatili wa kijinsia pamoja na maadili yanayokinzana na sheria za nchi.